Karibu Bill Media, tafadhali bonyeza alama subscribe kisha ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde zinaporushwa hewani. Bill Media, all updates on your hand.
Hujambo ndugu mwanafamilia wa Bill Media, karibu katika ulimwengu wa habari, matukio na uchambuzi yakinifu wa mambo mbalimbali yanayotokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikumbukwe kwamba hivi karibuni Mama Samia Suluhu Hassan ametekeleza ile wajibu wake kisheria wa uteuzi. Kateua wakuu wa mikoa ambao of course wanategemewa kuwa sehemu ya kurithi ama kusogeza mbele ile gurudumu la siasa nchini Tanzania. Wakuu wa wilaya huko matumbo joto, lakini wakuu wa mikoa tayari wamepokelewa. Sasa mtu ambaye amekuwa akizungumziwa zaidi saizi ni aliyekuwa mkuu wa mkoa wa zamani kipindi cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Baba John Pombe Joseph Magufuli, Bwana Paul Makonda. Mheshimiwa Paul Makonda anazungumziwa zaidi katika listi hiyo. Wengine wanamuhusisha na matarajio makubwa zaidi baadaye. Nini amekizungumza Makonda na nini watu wanamzungumzia kuhusu aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda? Nikusihi tu endelea kutufuatilia kwa kusubscribe hapo na kubonyeza kengele ku turn on notification, kuwa miongoni mwa zaidi ya watu 28,000 ambao tunaenda nao sambamba katika YouTube channel yetu. Kwa na wewe kuwa sehemu ya wanafamilia hao, kwa sababu always tunakuletea updates pale unapokuwa, yani huhangaiki kutafuta updates. Anyway, let's go back and wingu kubwa ama pressure kubwa ya siasa kwa sasa ni kutokana na uteuzi ambao umefanyika hivi karibuni. Wengi wanamuhusisha kwamba huenda akawa ni miongoni mwa watu waliotarajiwa kwa nafasi ama kwa namna moja ama nyingine. Wengi wanaamini katika utendaji wake kwamba anaweza ama angeweza kurejeshwa tena katika wadhifa wake. Unajua, nikukumbushe kitu kimoja ambacho wengi huwa wanamkumbuka Bwana Paul Makonda ni juu ya utendaji wake. Alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanajiamini, lakini hakisimamia maamuzi yake. Watu wanasema kilichomuondoa ni ile tamaa kwamba alitaka kupata ubunge, ile hali ya kuwa mkoa ama kuwa mteule hakuiridhia moja kwa moja, na wengi wanasema alijiamini kwamba anaweza akapata ubunge kwa sababu ya utendaji wake, heshima aliyoijenga, lakini bado nguvu ya kusimamia maamuzi yake. Sasa inasemekana haikupendezwa kwa yeye kuacha ngazi ambayo ameaminika kwamba inamfaa zaidi na ana uwezo wa kuitendea haki ili kwenda kuishughulikia ama kuitafuta hii nyingine ambayo of course haikuwa rahisi kwake kuipata. Lakini kiuhalisia ni miongoni mwa viongozi ambao watakumbukwa kwa mengi. Kwanza, kusimamia maamuzi ni jambo kubwa zaidi, lakini mbali na kusimamia maamuzi, kufanya maamuzi magumu, kusimamia mentality, maana alikuwa ni mtu ambaye anaenda sambamba na imani ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli. Mara baada tu ya kutolewa katika uongozi huo wa ukuu wa mkoa, alizungumza kwamba yeye hana hofu, anajua nini anachokifanya na anajua sehemu yake iko wapi na Mungu kamwandalia nini. Hizo kauli zimekuwa zikigonga vichwa vingi vya watu hapa nchini, hasa wafuasi wa siasa, kwamba huenda ana uhakika na ni sehemu gani ambayo anaweza akawa mara baada ya kile cheo cha awali kuondolewa. Amesimama na amekaa kimya kwa muda kidogo. Sasa baada ya hili, na ikaibuka na kueleza wazi kwamba matarajio ya wengi yamekuwa tofauti. Ile homa ya nitarudi nitarudi, wengi imewawia vigumu, lakini bado wapo wanaosema nafasi yake bado ipo na huenda akaandaliwa nafasi kubwa zaidi ya ile aliyokuwa nayo, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wanaaminika, watendaji, Lakini si mtu wa kukurupuka kama wengi wanavyomfahamu. Ni kwamba ni mtu miongoni mwa watu ambao of course akisimamia jambo huwa analifanya, analitenda kwa wakati. Sasa nini maoni yako juu ya hili, kwamba unahisi ni sehemu gani ama mkoa gani utamfaa tena Bwana Makonda? Je, ni lazima arejee katika ukuu wa mkoa au bado asubiri kipindi kingine cha miaka ijayo na aonyeshe nia ya kutafuta ubunge? Lakini kwa nini atafute ubunge ili hali alikuwa na nafasi kubwa zaidi ya ukuu wa mkoa? Acha komenti yako hapo nasi tutajibu sambamba, lakini nikukumbushe tu kwa wale ambao bado hawajawa wanafamilia, unakaribishwa muda na wasaa wowote ule kwa ku subscribe hapo na kuturn on notification. It's been a while since tumezungumzia swala la siasa, lakini kwa sasa tunazidi kukuletea kila updates ambayo itakatisha ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mpaka muda na wakati mwingine, nikusihi tu stay tuned and ciao.